Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana msanii Whozu pamoja na mwanamama Wema Sepetu wamenaswa wakiwa pamoja airport, na baada ya kunaswa wawili hawa, basi waandishi wa habari wakataka kujua mawili matatu ambayo yanaendelea kati yao, kwa sababu tunafahamu Wema Sepetu pamoja na Whozu waliachana rasmi, na wote wawili walithibitisha swala hili kwenye mitandao ya kijamii kuwa wameachana. Lakini pia tulishuhudia Whozu aliamua kuondoka nyumbani kwa Wema Sepetu na kwenda kujitegemea yeye peke yake. Baada tu ya ugomvi mkubwa, basi wawili hao wakatengana rasmi, na Whozu akaanika waziwazi kuwa sababu kuu ambayo imesababisha yeye na Wema Sepetu wakaachana basi ni familia ya Wema Sepetu haijawahi kumpenda, haswa haswa mama mzazi wa Wema Sepetu, lakini pia wale ndugu zake wengine watatu basi hawajawahi kumpenda Whozu hata mara moja. Na chuki kubwa ya familia ya Wema Sepetu kwa Whozu basi ilikuwa ni kwa nini Whozu anaishi nyumbani kwa Wema Sepetu, na huku tunafahamu tamaduni za Kitanzania mwanamke ndiye ambaye anahamia nyumbani kwa mwanaume, lakini sasa Whozu yeye akahamia nyumbani kwa Wema Sepetu. Ni kama vile familia iliona Whozu anakula kitonga fulani hivi, lakini pia anamchuna tu Wema Sepetu na kumdanganya kumpenda, kumbe hana mapenzi ya dhati. Sasa baada ya taarifa hizo kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi sana wakawa wanadai huenda ni kiki ambayo wameitengeneza, huenda Whozu kuna ngoma ambayo anatamani kuitoa na wakatumia kama kiki. Lakini baadaye kidogo tukashuhudia Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliposti video akiwa amejirekodi wimbo mpya wa Whozu ambao unakwenda kwa jina la Unahema Hema. Sasa baada ya Wema Sepetu kujirekodi ngoma hiyo ya Whozu, basi watu wengi wakawa wametafsiri huenda wawili hawa hawajaachana, ni kiki tu ambayo walikuwa wakiitengeneza baada tu ya kuona Whozu anataka kuachia ngoma, basi wakaamua kutengeneza drama kama ambavyo tumezoea wasanii wa hapa Tanzania. Drama hizi zimekuwa zikitumika sana baada tu ya kuhitaji kutoa ngoma mpya. Sasa baada ya wawili hawa kunaswa wakiwa wameshuka kwenye ndege airport, basi waandishi wa habari wakatamani kujua mawili matatu kuhusiana na mahusiano yao. Whozu aliulizwa moja ya swali kuwa huenda wawili hawa wamerudiana, lakini hawajaamua kuanika kwenye mitandao ya kijamii, na baada ya kuwashuhudia pamoja basi ikatuthibitishia wazi kuwa wamerudiana. Sasa Whozu akaulizwa kwa nini leo hii mpo pamoja? Kuna ukweli kwamba huenda mmerudiana au ni nini ambacho kinaendelea kati yenu? Whozu ameongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa hajawahi kuachana na Wema Sepetu hata mara moja. Na hizo taarifa ambazo wamezisikia kwenye mitandao ya kijamii basi huenda ni taarifa za uongo. Lakini pia ikumbukwe Whozu yeye binafsi aliwahi kuthibitisha swala hilo kuwa wameachana na Wema Sepetu, akadai kuwa ni ugomvi mdogo tu ambao ulipelekea wawili hao wakaonekana kuwa na hasira na kuamua kutengana mara moja. Lakini Whozu amedai kuwa siku zote ataendelea kumpenda Wema Sepetu na hawezi kabisa kumwacha Wema Sepetu. Sasa swali lingine ambalo Whozu aliulizwa, wameonekana pamoja wakiwa wanashuka kwenye ndege, wametokea India, ni kitu gani ambacho walienda kukifanya huko India? Whozu amejibu na kudai kuwa alimpeleka chimama wake ambaye ni Wema Sepetu kwenda kufanyiwa matibabu, kwa sababu tunafahamu mwanadada Wema Sepetu anasumbuliwa na swala la mimba kutoka mara kwa mara. Tumeshuhudia mara kadhaa Wema Sepetu amekuwa ni mwanamke ambaye anashika ujauzito vizuri, lakini hazifiki wakati zinatoka zenyewe bila sababu ya msingi. Sasa wakaamua kwenda kufanya check up huko India, na Whozu akafunguka waziwazi na kudai kuwa matibabu yameenda vizuri kabisa, na kwa sasa hivi tunasubiri tu muda sahihi kwa ajili tu ya Wema Sepetu kushika ujauzito mwingine ambao wataupata kwa Whozu, kwa sababu wanadai tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua Wema Sepetu, basi wamekwenda kulitatua huko India. Lilikuwa ni tatizo ambalo linahitaji pesa nyingi sana, na Whozu akatumia yeye kama wanaume wake basi kujionesha kuwa ni mwanaume kwa Wema Sepetu, akaamua kwenda kumtibia yeye binafsi. Lakini pia unaambiwa tatizo la Wema Sepetu lilikuwa ni kubwa kiasi kwamba pesa ambazo alisajiwa basi huko India zilikuwa ni pesa nyingi sana, zikamshinda kutoa. Lakini Whozu amepambana huku na huku na akafanikiwa kupata hizo fedha, na kwa sasa hivi unaambiwa Wema Sepetu yupo sawa kabisa, na kuna kipindi tu ambacho wameambiwa na daktari wakae takriban miezi 3, alafu baadaye ndipo waweze kushiriki, ili mradi tu kuweza kufanikiwa Wema Sepetu kupata huo ujauzito. Sasa baada tu ya Whozu kufunguka taarifa hiyo waziwazi kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wameonekana kufurahishwa sana na taarifa hiyo, kwa sababu ni tatizo ambalo lilikuwa linamnyima sana raha Wema Sepetu, haswa haswa hofu kubwa ya kukaribia uzee, basi ikaendelea kumpelekea kuwa na wasiwasi mkubwa, huenda maisha yake yakawa ndo moja kwa moja bila kufanikiwa kuwa na mtoto wake. Kwa sasa hivi Wema Sepetu itakapofika mwezi wa 9 atatimiza miaka 37, lakini pia unaweza kuona kwa mwanamke akitimiza miaka 45 mpaka 50 basi kuna kuwa na ukomo wa hedhi, yani ataweza tena kupata mtoto. Sasa hiyo ndio hofu kubwa sana ya Wema Sepetu, na furaha kubwa ambayo Wema yupo nayo kwa sasa hivi ni kwamba tatizo lake limetibika, na baada ya miezi 3 basi wataweza kushiriki na Whozu na kuangalia matokeo ya kile ambacho daktari aliwaambia. Ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Wema, lakini pia ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Whozu, kwani watu wengi sana walikuwa wakiipenda hii couple, namna ambavyo walikuwa wakiishi, wanaitana majina fulani hivi mazuri, Chimama, Chibaba, mara wameenda, mara wamerudi, mara Wema kapika. Yani ilikuwa ni couple ambayo inafurahisha sana watu wengi na inapendwa sana, tunaweza kusema hivyo. Lakini pia kitu kikubwa ambacho Whozu amemfanyia Wema Sepetu hawezi kukisahau hata mara moja, na watu wengi walikuwa wakiongea kwenye mitandao na kudai kuwa Whozu ni mwanaume fulani hivi ambaye anamchuna Wema Sepetu, lakini imekuwa ni tofauti sana. Whozu ni mwanaume ambaye anampenda Wema na anamjali kwa kiasi kikubwa sana. Hakuna mwanaume yeyote ambaye angeweza kusimama na Wema Sepetu kwa tatizo lake hili kubwa ambalo alikuwa nalo na kutoa pesa zake nyingi ili mradi tu Wema Sepetu atibiwe bila kuangalia ni nini ambacho yeye anakipitia. Basi tunaweza kusema tunampongeza sana Whozu kwa hii hatua kubwa ambayo ameifanya kwa Wema Sepetu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Whozu kuanika swala hilo waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa kwa sasa hivi wapo sawa na Wema Sepetu tayari tatizo lake limetibiwa, lile tatizo tena la kubeba ujauzito na kutoka basi litakuwa halipo kwa sasa hivi. Baada ya hii miezi 3 ambayo daktari amewaambia, basi ujauzito unaofuata utaweza kudumu na Wema Sepetu atafanikiwa kupata mtoto wake. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.